Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuwepo tena katika mfululizo wa somo letu linalohusu vita vya rohoni. Ikiwa ni sehemu ya 6, leo tutazungumzia ushindi unaopatikana kwa kutumia neno la Mungu au kumshinda shetani kwa neno la Mungu. Nitaanza kwa kusoma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya 2 mstari wa 14. Mzee Yohana anaandika, anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nanyi mmemshinda yule mwovu. Ninaipenda hii sehemu, anasema mmemshinda yule mwovu. Sasa kumbuka, tunazungumzia vita vya rohoni na tunavyopigana hivi vita tunalenga kuwa washindi. Na hapa tunaambiwa tayari tumemshinda. Sisi vijana tumemshinda nani? Tumemshinda shetani, tumemshinda yule mwovu. Neno mmeshinda, mmemshinda, mmekula, mmelima ni tendo lililotendeka tayari, sio kwamba litafanyika kesho. Sema vijana mmemshinda shetani. Sio jambo ambalo linatarajia kufanyika, bali ni jambo ambalo limekwisha kufanyika. Lakini sasa mtu unaweza kujiuliza, ni kivipi sasa nimemshinda shetani, wakati ukiangalia bado kuna namna ya maisha yako yanaonyesha hujamshinda shetani. Kwa mfano, pengine bado unaishi kwenye zinaa, pengine bado hujaacha ulevi, pengine bado unatembea na mke au mume wa mtu, pengine bado kwenye biashara yako unatumia dawa. Ndiyo, juzi juzi tu maybe umetoka kutoa mimba, bado unateswa na wachawi, bado na ndoto mbaya, huwezi kuomba. Yaani ukitazama maisha yako ni kama vile unaona bado kuna madhaifu. Na hapo ndipo unafikia wakati tu wa kujipa conclusion kwamba waraka huu haukulengwa kwako. Niseme tu kwamba wataalamu wa theolojia wanatuambia kitu fulani kizuri kwamba vijana wanaomaanishwa kwenye waraka huu sio vijana kiumri, bali ni vijana katika levo ya kukua kiroho, katika levo ya kumjua Mungu, katika levo ya kujifunza neno la Mungu, ambao tunaambiwa kwamba kuna hatua tatu za ukuaji katika kumjua Mungu. Kuna hatua ya uchanga, kuna hatua ya ujana na hatua ya ubaba au hatua ya uzee. Pale unaposikia watoto wadogo, watoto wachanga, wale ambao wanategemea maziwa, wale ambao wanatakiwa kubebwa bebwa, kubembelezwa, kufutwa futwa, kuinuliwa inuliwa, ni watoto wachanga. Bado wanahitajiwa kuvumiliwa sana, kulishwa chakula ili wakue kufikia hatua ya ujana. Maanake sasa ukitoka hatua ya uchanga, ambayo ndio ile Paulo anasema ni ya kunywa maziwa na vyakula laini. Anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, uchanga ni hali ya kunywa maziwa. Ukitoka hiyo sasa ndio unaingia kwenye hatua ya ujana ambayo mimi ndio nailenga sasa hivi, ambayo ukifika hii ndipo utaweza sasa kutangaziwa kwamba umemshinda shetani. Ndani ya hatua hii kuna mambo mawili ya msingi ambayo unatakiwa kuyajua. Kwanza anasema ninyi vijana mna nguvu. Alafu pili anasema neno la Mungu linakaa ndani yenu. Tukianza na part A kwamba ninyi vijana mna nguvu, anamaanisha nini? Mwandishi anafunua kwamba tuna mamlaka au tuna amri, mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu za adui. Neno la Mungu linasema na hakuna kitakachowadhuru. Tuna amri, tumepewa amri. Yesu akawakusanya wale tenashara wake 12, hakisha kuwa tayari amewafundisha, tayari neno la Mungu liko ndani yao, ndipo akawapa amri ya kutoa pepo, ya kupoza wagonjwa, ya kufufua wafu, ya kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Sasa hawa ndio vijana ambao tayari wameshakomazwa katika neno la Mungu.
Tunapokuja kwenye habari ya neno la Mungu, sehemu nyingine anasema kwa watu wazima ni watu waliozoezwa vyakula vigumu. Kwa hiyo hatua vijana wamejifunza concept ngumu, wamejifunza siri za ndani za ufalme wa Mungu. Hawapo tena kwenye kubishana vitu vidogo vidogo. Hawapo tena kwenye kubishana hivi kutoa kuna faida au hakuna faida, hivi kuhubiri ni lazima au sio lazima. Wamevuka hapo kwenye uchanga. Wamekuja kwenye level za ujana, ambao sasa level za ujana ndio neno la Mungu linasema neno la Mungu linakaa ndani yenu. Unajua kuna tofauti ya kulisikia neno, ya kulisoma neno na neno kukaa ndani. Nilielezea na nitaelezea kwenye mfululizo nitakaoanza mwingine wa kuhusiana na neno. Utaona siri kubwa kuhusiana na neno. Neno kukaa ndani kunaambatanisha kuliamini lile neno, kulipersonalize lile neno, lile neno likaumbika ndani, likatoa uzima au likatoa uhai juu ya kile kitu unachokiamini na kikatokea, kwa sababu neno ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Kristo anapoumbika kwa mfumo wa neno ndio anaumba kitu halisi kinatokea katika mwili. Yesu alisema hivi, neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote nami nitafanya. Kwa hiyo ndio unafikia kwenye hatua hii ya kuomba lolote, kwa sababu umekaa katika neno na neno limekaa ndani yako na unaliamini, na hata unavyoomba unajua it is going to happen, linatokea, lazima utatendewa. Kwa hiyo Mungu atakachofanya ni kufanya chochote kile, kwa sababu huyu mtu ana abide, anaambatana, amelishika, amedumu katika neno. Huwezi kutumia mamlaka ipasavyo bila kuwa na neno la Mungu. Yesu ni mfano mzuri katika hili. Akiwa katika nyika kule, wakati amefunga siku 40, miongoni mwa majaribu ambayo shetani alimpa ni yeye kubadilisha jiwe kuwa mkate. Lakini Yesu kwa kuwa alikuwa na neno lile, lilimuongoza kutumia vema mamlaka aliyopewa. Ukipewa mamlaka bila kuwa na neno, ni sawa na rais ambaye amepewa mamlaka bila mwongozo wa katiba. Atafanya chochote ambacho anajisikia. Ni sawa na askari ambaye hajapewa kanuni, anaweza akatumia bunduki yake kuua watu wasio na hatia. Kwa hiyo neno ni mwongozo juu ya mamlaka, neno ni mwongozo juu ya mapenzi ya Mungu. Neno linatupa kufunua Mungu anataka nini. Neno ni ujumbe wa Mungu kwetu kwa ajili ya kufunua siri zake na makusudi yake na kujua Mungu anataka nini ili sisi tutembee katika uaminifu wa neno hilo, na ndipo tutakapoona matokeo. Neno la Mungu linapokaa ndani ya mtu linafanya linazaa matunda. Mojawapo ya matunda yanayozaliwa na neno ni uwezo wa kuishinda dhambi. Kumbuka hapa ninazungumzia ushindi katika vita vya rohoni. Neno lina mapana ya masomo mengi, lakini nina focus kwenye ushindi katika vita vya rohoni. Na vita nyingine ya rohoni ni ibilisi kupambana kuhakikisha wewe unatenda dhambi, kuhakikisha wewe unatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini Zaburi 119 mstari wa 11, mwandishi anatueleza kwamba nimeliweka moyoni mwangu, nimeliweka neno ili nisikutende Mungu dhambi. Kwa hiyo ushindi juu ya dhambi una depend na kwa kiwango gani neno la Mungu linakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa katika neno ndivyo zile hamu, zile shauku, ule msukumo, ile nguvu ya dhambi inavyozidi kuwa dhaifu na kuondoka kabisa kwenye maisha yako. Sio kila dhambi utaondoka kwa kuombewa. Sio kila dhambi shauku ya dhambi itaondoka kwa kuombewa, ila kwa kukua katika neno, kwa kudumu katika neno, kwa kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo huwezi kujinadi kwamba umemshinda shetani wakati kwanza hujui mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, au tuseme huna nguvu za kiroho. Lakini pili, huwezi kujinadi, kujimwambafai kwamba unamshinda shetani wakati ndani yako hujajaza neno la Mungu. Unaweza kuishi salama kwa sababu tu ya uchanga, upo kwenye level ambayo Yesu anakutunza kama katoto, Mungu anakutunza kama kichanga. Lakini unapofikia level ya kuwa kijana wa Yesu, Mungu sasa anaanza kujivunia kama mtendakazi, kama mrithi, kama mtu ambaye ni mwajibikaji. Neno la Mungu linasema mtoto ukiwa bado mdogo hauwezi ukakabidhiwa urithi wako mpaka ukue. Anasema mtoto akiwa mdogo mali zake zinakuwa mikononi mwa wakili mpaka pale atakapokuwa. Kwa hiyo ni haki yako, lakini huwezi kupewa huo urithi kwa sababu hujakuwa. Kuna mambo ambayo Mungu ataona hayafai wewe uruhusiwe yatokee kwako. Yaani kuna ushindi au kuna baraka, kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuviachilia kwako hata kama ni haki yako. Sio kwa sababu ustahili, no, kwa sababu bado upo kwenye level ya utoto. Bado kuna mwenendo unaashiria uchanga kwenye maisha yako. Bado hujakomaa, bado hujajifunza neno ili uende kwenye hatua ya utu uzima. Na hapo ndio Wakristo wengi wanabaki na maswali. Kuna vitu havitokei kwao, kuna vitu wanavitamani lakini havitokei. The issue is not only to desire, the issue is not only to believe. Kuna baada ya kuamini, kuna kukua katika neno, kuna kuenenda katika lile ambalo umeliamini. Sasa hii ndio unaingia kwenye hatua ya utendaji. Ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo mtoto huwa anaamini kwamba babangu yupo atanipa chochote, babangu yupo anayajua mahitaji yangu, atatake care. Lakini unapoingia kwenye hatua ya ujana, ni hatua ya kukua katika neno, kuanza kuwa mtendaji, kuanza kuwa askari, kuanza kuwa mtumishi pamoja na Baba. Anasema mmeketishwa mkono wa kuume pamoja na Kristo. Kwa hiyo unatenda kazi pamoja na Kristo. Sasa hapa ndipo utauona kila kitu kinafunuliwa au kinafunguliwa kitokee kwenye maisha yako, iwe ya huduma, iwe ya kawaida. Ni kama vile jeshini, hatuwezi kupeleka watoto wadogo tunapeleka vijana. Wazee wapo jeshini, of course wapo, ni kwa sababu ya ujuzi wao, sio kwa ajili ya kupigana. Ndio maana Yohana anapoandikia wa baba anasema kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Tunachopata kwa wazee ni hekima ya ujuzi wao, lakini nguvu na ushindi kupigana ni kazi ya vijana. Uzee ni ukomavu katika maarifa. Ndio maana hata kwenye makanisa, wazee wa kanisa wanapaswa kuwa wale watu ambao wamekomaa katika neno la Mungu. Sio tu kwa sababu mtu ana kitambi, fungu la 10 linasoma kubwa ndio apewe uzee. Ni mtu aliyekomaa katika neno, ana maarifa ya neno la Mungu. Anaweza akawa ni mzee lakini hawezi kufunga siku tatu kama kijana, lakini ana maarifa ya neno la Mungu. Akiongea na vijana wanajengeka, akiwafundisha watu wanajengeka, akitoa ushauri unakaa kwenye mstari, kwa sababu ameijua ile kweli na anamjua Mungu kitambo. Kwa hiyo mtoto mdogo akifanya kazi ya kijana ataharibu. Fikiri kwamba wewe ulikuwa mchawi au umesha maybe mchawi unaona ameokoka. Kabla hajakomaa anapewa madhabahu. Akipewa tu kuhubiri utashangaa dakika 40 anasimulia mambo ya kichawi, dakika 10 ndio anahubiri Yesu. Lakini atakapokomaa, atakapojifunza neno, utashangaa inabadilika. Dakika 40 atamhubiri Yesu, dakika 5 au 10 ndio atagusia jinsi Yesu alivyomuokoa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna vita ambavyo mtoto hawezi kupigana. Kuna vita ambavyo mzee hawezi kupigana. Kijana tuna nguvu, tunamshinda shetani. Kijana sio wa umri katika level za kulijua neno. Kwa hiyo nikutie wivu kwamba endelea kukomaa katika kujifunza neno la Mungu. Endelea kukomaa katika kulifuatilia neno la Mungu. Uzijue siri za Mungu, uimarike na ufike kwenye hatua ya utendaji kazi, hatua ya kuwa mshindi, hatua ya kuwa askari wa Bwana. Si ndio Bwana? Kwa hiyo nimalize pati hii kwa kuweka msisitizo kwamba unahitaji kujifunza neno la Mungu kila siku. Jiwekee ratiba angalau basi Ya kusoma neno la Mungu angalau hata nusu saa kila siku. It's so nice. It's very powerful. Utaona. Au usiposoma hakikisha angalau umesikiliza mahubiri kabla ya siku yako haijaisha. Pata nafasi ya utulivu lisali moja nusu saa, sikiliza mahubiri, hata kujenga na utajengeka rohoni na utaona viwango vya kumshinda shetani vinafanya nini? Vinaongezeka. Mmemshinda shetani kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mmemshinda shetani kwa sababu mna nguvu, mmepewa mamlaka, unajua jinsi ya kuyatumia mamlaka. Umeyatoa wapi mamlaka? Kwenye neno la Mungu. Ukiambiwa swala la kuamini, unaamini katika nini? Unaamini katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uzima, neno la Mungu ndio nguvu ya Mungu yenyewe, neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hakuna ushindi pasipo kujifunza neno la Mungu, pasipo kudumu katika neno la Mungu. Mungu akubariki. Fuatilia na sehemu ya 7. Kwa heri.